Burudani, umeona wakisherekea wimbo wa taifa wa kiburudani, wakisherekea the certified global smash hit Ubahuru.
Huba huru.
Unajua DC, kama sikosei, unajua kupata nyimbo kubwa kwenye industry uwage na take time, unajua eh. So kwamba uwage zinatokaga zile bumper to bumper
Zinabembelezwa, zinabembelezwa, ukiotea moja zilizobembelezwa unaenda nayo, lakini
eh. Kuna nyimbo maarufu lakini kuna smash hits, hit song ni vitu viwili tofauti.
sio hit song. Unaweza ukawa na nyimbo maarufu lakini sio hit song. Kwanza nikwambie tu tuko na fundi
Sasa tuko na fundi ambaye ametengeneza hit songs nyingi, si ndio?
Yeah.
kabisa.
Nyingine wameimba wengine na nyingine anaimba yeye.
Na jambo kubwa ndio nimwambie, wakati ipo off camera hapa nilikuwa namwambia mdogo wangu, you have a star look. Nikiweka wasanii 10, nikiweka wasanii 10 ambao wanatumia nguvu nyingi sana, yani kuwa na muonekano kwenda mawapi, lakini you have a star look mdogo wangu.
Kujipodoa. Mimi naomba nipige salute kwanza kwa Jay Melody Ubahuru.
Sana.
Imekutekenya mzee mwenzangu, imekuvuruga.
Hatari.
Lakini sio tu kutekenya mdogo wangu.
Ngoma yetu, ngoma yetu.
Ngoja nikwambie hapa, nakwambia si kama mimi najua muziki, nimeishi THT na unafahamu.
Kweli kweli.
Ni kitu kizuri najua, kitu kibaya najua, kitu
Kweli kweli.
Ndio.
kibovu najua.
Aha.
Kabisa. Msanii wewe.
Muziki wa najua hivi vitu. Mdogo wangu umeingia kwenye viwango ambavyo sasa hivi nafikiri sasa Watanzania tukisema tunaenda kujivunia wasanii ambao wanaheshimu mila na Tanzania, wewe tunaweza kuweka mbele
Yes.
Mwite fundi.
kabisa, kwa sababu umemsikia basi msemaji mkuu wa serikali anakwambia tutawashika wasanii wanaoimba.
Kabisa. Yeah.
Nilikufuatia sana nikasema pengine Jay Melody nyimbo kafanya kiki yoyote humu aende. Unakumbuka nilikuwa nakusumbua sana. Naambia chunguza, kuna kiki yoyote kafanya mpaka nyimbo imeenda.
Aha.
Baadaye nikaazima sikio langu, hebu sikia kwanza.
Sikiliza wimbo.
Imeenda na maji.
Sawa sawa.
Hongera sana kwa hilo.
Bwana, asante sana.
Kwa nini umetoa na waambie kwanza, nataka Watanzania ushuhudie tunachosema. Una hit song nyingi, kuna ulizozimba wewe na ambazo hujazimba wewe. Uongo kweli?
Kweli.
Nitajie ambazo hujazimba wewe ambao ni hit song ambazo zimepita kwenye mikono yako.
Wacha watasema wenyewe ambao wameimba.
Zinajulikana.
Wao watasema mimi nataka yeye, kwa sababu tunaenda kumfundisha mtu ambaye yupo kazura mimba, ana uwezo wa kufanya kitu fulani, anahisi hawezi.
Yeah, kweli.
Lakini sasa hapa Jay Melody atambulike kama mwimbaji.
Yeye ndo mwimbaji sasa, yeye nataka za kwake, kwani nataka anaweza kaziacha za nyingine, aseme tu za kwake. Ukiacha hii Ubahuru kuna moja Magoroko ile ndo mama yupo mamangu mdogo, shemeji yangu mmoja kwa Morogoro, Afande Basilisa, katika gari yake playlist zote anakwambia mbona huyu mtoto jamani nye anaimba.
Za kwangu ziko nyingi, zipo nyingi, Magoroka, Lontoa.
Basilisa anaitwa, anakaa Mazimbu Morogoro. Basilisa, niko na msanii wako leo.
Jay Melody, ukiwa unaandika ngoma unakuwa unajua kabisa hii inaenda ku disturb ama unakuwa hujui wewe unaandika tu?
Of course kila msanii anayeandika ngoma anakuwa na matarajio makubwa na ngoma. Hakuna mtu anayefikiria bwana ngoma yangu naiandika iende pale tu.
Okay.
No.
Ishie njiani.
Mara zote mtu unafikiria bwana kutengeneza kazi ambayo itafanya vizuri kwa kila mtu. Yeah. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafikiria kwa sababu asingetoa. Kwa nini anatoa? Kwa matarajio mara nyingi yanakuwa ni makubwa.
Lakini kwa hiyo isipokuwa kubwa inakuwa ni ajali njiani.
Hiyo inakuwa disappointment, yeah. Inakuwa labda haijapata promo nini.
Na huwa mnavunjika moyo.
Of course kuna muda unaona ngoma yangu hii kali lakini haijafanywa chochote au haijaenda kokote. Kwa hiyo sometimes inavunja moyo lakini tunaendelea kupambana.
Inaaminika kutoa nyimbo kali kama hivi lazima uwe na budget, maana uende studio kwa producer mkubwa, uwe na hela ya kutosha. Tumeona na video yako yani watu uwe na budget.
Promotion sijui nini.
Yani ni kweli vitu lazima uwe na mzigo ndio vitu viende hivi, au ufanye kitu kizuri uachie wananchi wakibebe?
Tupe experience yako.
Of course investment ni kitu kikubwa sana katika mziki. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa kwa ukubwa katika mziki bila investment. Na ndio maana unaona wote ambao hawana investment ya kutosha mziki wao unasuasua. Kwa hiyo nimejaribu kujipiga katika hii nyimbo kidogo kuonyesha ukubwa, na ndio maana unaona video kali, audio tofauti.
Okay.
Mara nyingi watu wamenisikia kwenye maproducer ambao wale wale, lakini this time kuja na producer wa tofauti, Genius ambaye amefanya kitu kikubwa sana kwenye hiyo beat, mziki wa tofauti, tempo tofauti. Kwa hiyo nimejaribu kujipiga.
Amekwamisha yani. Yeah.
Na kitu ambacho nilikuwa sijategemea, mimi nishakuzoea wewe waku unalalamika tempo yako fulani ile unalialia.
Kulialia.
Ndio maana hata mwanzo wakati naliazima sasa sikio langu kusikiliza, nikawa nasema pengine tumechanganya majina, huyu sio yeye, kwa sababu mimi kwa sababu nimekuzoea, nilikuzoea kwenye kulia, lakini kumbe yani umeonyesha uwezo kuwa sio kwenye kulia au kubembeleza, hata huku napaweza.
Kwa mimi. Yes.
Sawa sawa.
Kuna siku nilikuwa tuko Fiesta, bro wangu Rich Mavoko akanambia, "Jay, tumeshakuamini kama wewe ni msanii mzuri. Umeona? Tumeshaamini kama wewe ni mwandishi mzuri, lakini kuna kitu hujafanya." Nikamwambia kitu gani?
Kuna tempo bado hujapiga.
Hama ulipokuwa umezoea.
Sasa na hii ni dedication kwake pia asikilize.
Inspired by Rich Mavoko.
Bwana Rich Mavoko, Rich Mavoko ndio raha Sudi, narudia tena, ndio raha ya msanii mkubwa ambaye hana kinyongo. Ukiwa msanii mkubwa mwambie mwenzio kuwa bwana hichi toka huku nenda kule, ambacho unataka kumtazama, unampa challenge.
Yeah, kabisa.
Hiyo anachompa ni challenge. Sasa hii kampa na udogo amejibu challenge kwa kuingia
Challenge, yeah, of course.
Kwa kufanya hajaichukulia kama vile yani kwamba huyu ananibamiza.
studio na kumpa kazi.
Yeah.
Ananijaribu.
Na Rich Mavoko anafahamika kwamba ni fundi ambaye amekuwa akiwaandikia pia wasanii wenzake ngoma.
True.
Unaambiwa ana mtindo mmoja, anaweza kaandika ngoma afu akaona hii sio yangu, hii ya fulani.
Yes.
Bwana fulani na ngoma yako.
Na mzigo unaenda.
Bwana hii ya fulani.
Kabisa kabisa.
Yani ana uwezo huo, na yeye na Jay Melody naona kuna vitu
Ana nashabiana.
Tabiana.
vinashabiana kwenye ubunifu.
Kavipi tufanye namna tutoke kitu tufanye namna mimi na wewe tulisimamie tupate kwa moja.
Wapige kolabo itakuwa balaa hiyo.
Iwe tuisimamie sisi. Tufanye namna itoke moja.
Itakuwa balaa.
Wale waumizane mle. Na mle tunaambia kila mmoja amkamie mwenzie.
Umeona?
We mkamie mwenzie na mkamie afu tunawaongea.
Mafundi wa Bongo Flava. Jay Melody, watu wengi wamekuwa wakati unatoa Huba Huru wanasema Huba Huru. Kwa nini siwe Huba Huru? Tuambie maana ya hiyo Huba Huru, au ni spelling tu?
Ubahuru.
Amna, sijakosea. Watu wengi wanaamini kama nimekosea, lakini kiukweli sijakosea. Huba ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya penzi au huba kama huba linavyojulikana, lakini hulu maana yake sweet. Kwa hiyo ni maneno mawili ambayo yana maana ya sweet love au mapenzi matamu.
Hulu ni lugha gani?
Zote ni Kiarabu. Huba hulu.
Huba hulu.
Huba hulu. Hata sasa hivi ukiingia Google pale, huba hulu indama yuhibbuka shakhsun ma.
Hubahul, Allahu Akbar. Ndio wangu vizuri.
Bwana.
Tahtalifuna inda almadmad.
Bwana.
Unajua Kiarabu kuzungumza?
No, sio sana kwa sababu lakini pia nilipitia madrasa, kwa hiyo kidogo kidogo najua. Lakini hicho pia nilikigugu jamani.
Ulikigugu basi umeenda mle mle kwa sababu kwanza na uzuri umeona ninavyokuambia katika msanii unatakiwa mbunifu.
Kwamba ya lazima ujitafute.
Yaani kwanza kwenye jina tu ulijitafute. Kama mimi na wewe kuna baadhi kweli watu wananiambia bwana mkosoe mdogo wako. Alikuwa wengine wakasema tuite Huru.
Yeah, kuna watu yeah.
Umeona? Nikaambia ana maana yake. Kwa hiyo ni challenge moja hapo. Wengi tunatoa nyimbo, yani jina unalichukua from nowhere, yani la kawaida tu.
Kabisa.
Sawa sawa.
Umiza kwenye jina, umiza kwenye mashairi, umiza kwenye melody, umiza kwenye beat.
Pia mara zote mimi huwa na challenge katika kazi zangu. Hata ukisikiza kazi zangu za zamani, kuna kazi inaitwa Goroka ambayo sio kawaida kusikia mtu anaita ngoma yake Goroka. Kuna Bojo, neno la Kihaya ambayo pia sio kawaida kusikia mtu anaita. Kuna Anamwaga Mboga. Ni maneno ya tofauti sana na title nyingi sana za wabongo wengi wamezoea. Kwa hiyo nikijaribu kuleta utofauti na kuonyesha jinsi gani tunaweza kufanya vitu tofauti.
Ilianza beat au ilianza mashairi kwenye Huba Huru?
Ilianza beat kwa kweli. Mimi nilienda kufanya kazi nyingine ambayo nafikiri pia nayo itatoka kali sana. Lakini jina akasema je, itabidi tufanye kitu tofauti. Inawezekana kazi hii aina hii ushakufanya nyingi. Kwa hiyo kuna vitu hujawahi kufikia, hujawahi kufanya. Nakupa hii beat kasikilize. Kwa hiyo akanipa nikasikiliza, then nikatulia, nikatafuta cha kufanya katika ile beat, ndio tumetoa Huba Huru. Yes.
Sawa sawa.
Umekuwa mwandishi mzuri sana Jay Melody, toka nimekufahamu umekuwa ukiandika unapanga vitu ambavyo vinamfikia mtu vinamgusa kichwani.
Asante sana.
Hauji na wazo sasa, kwa sababu tumeona wasanii wengi sasa hivi wanapenda kuimba, lakini tumeona hawana maneno, wanaimba maneno machafu, yaani maneno ambayo ukiwa na mtoto wako upendelei asikilize yale maneno. Na juzi Mheshimiwa Rais umeona alijaribu kuonyesha mfano tu, alienda kupenda nyimbo ambayo ina mashairi ambayo hata mtoto unasikiliza, na ile ilikuwa picha halisi inaonyesha kwa kama kutakuwa na mtu ambaye anaweza akaandika kwa ajili ya wasanii, basi ajitokeze labda kuona fursa.
Yeah. Yeah.
Wewe huoni kama ni fursa sasa hivi ufungue kabisa Jay Melody, mbali na kuimba hit song, lakini naomba wasanii ili tuondoe maneno mabaya, njoni niwaandikie kwa gharama fulani, kwa kiasi fulani.
Of course.
Huoni hicho? Sababu ni opportunity rahisi ile kafungua milango.
Mimi siku zote sinaandika, mimi siku zote naandika, na kuna jinsi ambavyo huwa nafanya biashara yangu ya kuandika na wasanii wengi naandika. Juzi nilikuwa na Nadia Mukami, nafikiri watu wengi waliona clip Mkenya yule. Kwa hiyo watu wanatoka mbali wanakuja na
Au semi sa professional package yangu
Tumepata taarifa baada ya Huba Huru umepandisha bei.
taarifa si zipo.
baada kuona huku naweza juu.
Bei zimepanda.
Bei zimepanda.
Bei lazima zipande. Unafikiri tutakuwa wale wale kila siku? No, kwa sababu unaona kama hivi tuna invest kitu kikubwa kwenye kazi zetu. Kwa hiyo pia lazima tuingize kitu kikubwa. Yes, kwa hiyo bei lazima zipande.
Sasa hivi ngapi?
Kuna mkataba lakini Bei zetu milioni 2 ya humo.
Kuanzia ngapi?
Yeah.
Okay, kwa ngoma moja hit.
Yes, kwa ngoma.
Na hiyo akishalipa hiyo maana yake uhusiki yani.
No, kuna mkataba, kuna vitu ambavyo kuna favor ambazo yeye pia tutashiriki, atatoa kwetu. Umeelewa? Kama platform zake nini na vitu kama hivyo.
Kama
Ambavyo pia nisingependa kuviongelea sana, viko ndani ya mkataba. Kwa hiyo mtu akija atakuta isionekane kama oh, si nini tunaongea.
Usiwatishe, usiwatishe.
Kuna wengine naweza nikawapa hata ngoma bure kabisa kwa sababu kuna makubaliano.
okay.
Umeelewa? Tunakubaliana nini tunafanya then tunaondoka. Yeah.
Swali.
Biriani la Mama Cholo ni ndo lipi hilo umeliimba kwenye Huba Huru?
Kikweli kipindi ambacho naandika ule wimbo, unajua jisikia hata nilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar nimepitia vitu vingi sana, nini akina Mama Cholo, mabiriani, manini. Kwa hiyo wakati ambao naandika ule wimbo nilikuwa nawaza ile situation. Unajua hata ukiusikiza ule wimbo umebase sana kwenye Uzanzibari. Mungunya au tafuna kitu mororo yahe, umesikia? Yahe saa sita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa naviwaza.
Okay.
Yahe saa sita napata supu kongoro mama Ijumaa. Yaani nilikuwa naiwaza ile Zanzibari.
Biriani ya
Maisha ya
Umeelewa?
Mama Cholo.
Kizanzibari
Nilikuwa nawaza ile mapenzi sasa ya Kizanzibari, watu wanavyopendana, wanavyopikiana, wanavyoishi.
Okay.
Si yani ndio wanasema busati mkeka sio kila siku godoro, ni vitu za Kizanzibar. Kwa hiyo nilikuwa nawaza ile picha ya Zanzibari. Kwa hata mtu ukiwa unasikiliza nafikiri itakupelekea kule.
Hii
Cholo ni nani na Mama Cholo ni nani?
Choro, si kuna haya Zanzibari na Cholo.
Cholo
Wakina Cholo, wakina Nasoro.
Na wanachoro wengi wasumbufu Zanzibari.
Yeah.
Wewe ni Mzanzibari?
Watundu. Hapana, mimi sio Mzanzibari, mimi ni mtu wa Morogoro.
Wa Morogoro.
Mbona tunasema mgunya we?
Mgunya?
Kuna mtu mmoja test yuko alikomenti wapi?
Mgunya Mkenya au?
Akamwambia amna wagunya hapo Bongo. Akamwambia mwanangu mtoto wewe mgunya, wapo Tanzania.
Ah, Mgunya.
Akamwambia wewe mgunya.
Mluguru au Mkogoro?
Kuna dada mmoja anapenda sana kuita Mgunya, ni msanii wa Kenya. Ndio mara nyingi anaita wewe Mgunya, lakini mimi ni Mruguru.
Msanii wewe.
Mluguru.
Mluguru wapi wewe?
Yeah, Mruguru, baba yangu, mama yangu wote wa Ruguru.
Mluguru wapi?
Nyachiro.
Ah! Mbona siku nakupeleka? Kuna matunda huko hatari.
Hatari.
Hatari Nyachiro.
Umekulia Masaki?
Hamna. Mimi kula Tandale kwa Mtogole.
Mbona unaonekana yani
Kwa Mtogole?
Mtogole moja.
muonekano wako tofauti na kwa Mtogole kabisa.
Ah, mimi Mtogole moja, mimi nimekuwa Mtogole sana. Mimi nafikiri sehemu ambazo nimeishi sana. Inawezekana Mtogole tu labda na Kimara kidogo, lakini nimeishi sana Mtogole. Kwa hiyo watu wa Mtogole wanaelewa.
Mimi nataka nijue Sudi kitu kimoja.
Maisha ya Mtogole yalikuwaje?
Ah, tafu maisha ya Mtogole. Si unajua uko nyumbani nini, una kazi, una cha kufanya, unasoma shule nini, vitu kama hivyo. Lakini watu wana appreciate sana kazi zangu Mtogole.
Nakubali. Nyuma yako Sudi, kabla hiyo jenda, nyuma yako.
Na